Tunavyojua mimi katika bunge, hususan sisi katika bunge, kuna taarifa ilitolewa na mimi nilikataa kabisa hiyo taarifa ya kuwa ati bunge sisi sote tuko kwa quarantine, ati kwa sababu clerk ameandika. Clerk si mkubwa wetu wa bunge, mkubwa wetu wa bunge ni speaker, na hiyo ijulikane ya kuwa yeye kama aliandika barua yake aliandika yeye. Yeye ana deal na staff. Sisi kama members of county assembly, ninashukuru Mungu kwa sababu matokeo tushafuata ya kuwa hakuna yoyote mwenye ametest positive for corona, all of us are negative. So that was a malicious thing.
Na isitoshe, njama inakuwa kwamba wanakaa wanataka watu ma MCA wawe nyumbani wetu wa Taita Taveta County. Wanataka sisi wa mawaziri tuwe nyumbani. Na huku wamepanga njama kutoka Nairobi. Nafikiri hiyo si ungwana, kwamba ni muhimu ati mnatumia hali ya korona kunyang'anya watu. Korona iko nchini, korona iko ulimwenguni, duniani kote, na tunatii hiyo masharti, lakini korona isitumiwe kama ni njama. Mnafungia ma MCA kama Mheshimiwa Omari, afu mnakuja kuwanyang'anya watu wake kwa siri. Nyinyi mwenyewe mnapanga njama kutoka Nairobi kuja kwa watu wa Mheshimiwa Omari kwa ardhi yao na Mheshimiwa Mwanjala, mnafanya njama za kuwarubini.
Ningeuliza hivi, leo seneti iko wazi, haiko wazi? Bunge iko wazi, haiko wazi? Zote ziko wazi, na tunajua kuna wabunge waliosemekana wana nini, corona, COVID-19, they tested positive, but bunge haikufungwa, bunge bado iko kazini. Kwa hivyo nataka pia na sisi tuweze kuheshimu ya kuwa county yetu, the head of the county assembly on one side is the speaker, the head of the county government itself is the governor himself, and who is also the head of the executive. Tuache kuleta hizi siasa ili tusifuatie wananchi wetu huduma, tusiwatetee wananchi wetu. Sasa kama Kenya nzima basi imesemekana kila imefungwa na mawaziri pia wamefuatiwa siku 14 ya mapumziko na rais, hao wenye wanaofanya kazi saizi ni wagani wale? Tutachukua hatua, mimi na uhakika, kwa sababu saizi bahati nzuri sisi tuko kwa recess. Recess yetu inaisha tarehe 1. Tarehe 1 tutakuwa bungeni kama kawaida. Hii mambo ya corona na nyingine sote as a very observant Kenyans, we know and we respect the law. Tumeweza kupimwa, tuliita watu kutoka KEMRI Kilifi na wakaja wakatupima sote, and I'm glad and happy and hopeful that all of us were tested negative, and it is my hope that kama Kenya nzima watu wote wangeweza kupimwa, labda serikali ijitolee zaidi